Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillahi, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu katukutanisha tena katika channel ya Tiba Facts Online TV, na lengo ni kufundishana na kupeana faida mbalimbali za kielimu, hususan elimu ya tiba. Channel hii haizungumzii sheria za imani ya dini yoyote, ila inazungumzia elimu ya tiba kupitia dua na mitishamba. Sasa leo bwana, tutakwenda katika kuangalia maajabu ya chumvi ya mawe. Tulishaiangalia hii chumvi ya mawe katika vipindi viwili vilivyopita. Na wengine wakanifuata inbox wakasema, "Shehe, tupe mwendelezo." Nikasema hivi vitu vinakwenda na utaratibu. Leo tutatoa darasa la chumvi ya mawe, kesho tutakwenda kutoa barati, kesho kutwa tutakwenda kutoa Qur'ani, mara tutakwenda tiba mbadala. Kwa hiyo hatuendi kwa kufuatanisha fuatanisha, na ndio maana mtu ukiwa na kitabu inakuwa rahisi zaidi kufuatilia hizi darasa, kwa sababu kila kitu kinakuwa kimewekwa katika kitabu. Somo linalohusu chumvi ya mawe ni somo linapatikana katika kitabu namba 2 kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi. Ndani ya kitabu hicho tunajifundisha magonjwa yanayotokana na uchawi na jinsi ya kuyatibu, magonjwa yanayotokana na majini na jinsi ya kuyatibu, na yale magonjwa ya kawaida mfano malaria, bawasiri, UTI, vidonda vya tumbo, yote utajifundisha humo humo na jinsi ya kuyatibu. Kwa hivyo darasa hii inapotoka kama hivi, si kwamba kesho tutakapotoa tutatoa darasa tena hii hii, kwa sababu kuna wengine sio wapenzi wa mitishamba, kuna wengine ni wapenzi wa dua. Kwa hiyo lazima tupeane ile haki sawa. Leo tukitoa katika miti shamba, siku nyingine tukitoa klipu nyingine tutatoa katika dua. Kwa hiyo ndo maana zinakuwa zinachelewa baadhi ya klipu kutoka. Kwa hiyo wale waliokuja wakanihoji kwamba shehe, tupe mwendelezo wa chumvi ya mawe, ni kwamba ni ratiba ndo zinakuwa zimeshindwa kuingiliana kwa muda huo utoe darasa mfululizo. Sasa leo tutakwenda kuangalia maajabu ya chumvi ya mawe katika vipengele vifuatavyo. Chumvi ya mawe tumeshaangalia katika faida nyingi, ikiwemo ni pamoja na chumvi ya mawe inaweza ikatumika kama kinga ya nyumba au sehemu ya biashara, na tumeshaelezana katika klipu ya kwanza. Lakini pia chumvi ya mawe inaweza kumvuta mtu aliyoko mbali. Kuna namna nimeshaelekeza katika klipu ya kwanza hiyo hiyo. Pia chumvi ya mawe inaweza kuondoa uchawi wa kutupiwa katika mwili. Kuna ule uchawi wa kutupiwa, kuna wa kutegwa, kuna wa kulishwa, kuna wa kutumiwa. Sasa kuna ule uchawi wa kutupiwa, unavalishwa jini, linakuvaa, linakuja kukutia madhara. Kuna namna ya kuliondoa au kuondoa uchawi wa design hiyo, tumeshaelekezana katika klipu zilizotangulia. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kuua uchawi ndani ya nyumba yako. Hii tuliangalia katika klipu ya pili. Kama hujaisikiliza, tafuta klipu namba 2 ujue jinsi ya kuua uchawi ndani ya nyumba yako. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kumzuia mchawi kuja au kupita eneo lako kichawi. Yaani anaweza akapita kama hajaja katika mazingira ya kichawi, ila akija katika mazingira ya kichawi inakuwa ngumu zaidi yeye kupita katika eneo lako kichawi. Tumeelezana katika klipu namba 2. Na chumvi ya mawe pia ina uwezo wa kuweka kinga ya kumzuia mchawi katika eneo lako. Hiyo ni namna nyingine tena, ila hii sasa inakuwa ni kinga ya kudumu. Kuna namna ya kumzuia kwa siku kadhaa au siku hiyo hiyo, lakini kuna namna ya kuweka kinga ya kudumu kupitia chumvi ya mawe. Sasa leo tutakwenda kuangalia somo la chumvi ya mawe kupitia namna gani unaweza ukamnasa mchawi katika eneo lako na opo lake. Unawezaje kumzunguza? Watu wananasa kabisa, ananaswa na anashindwa kuondoka. Sasa utamnasa vipi na unawezaje kumuondosha aondoke aende kwake? Lakini vile vile tutakwenda kuangalia chumvi ya mawe kama kinga ya mwili. Yaani jinsi ya kuufunga mwili wako usiweze kulogeka. Hii ni kinga ya kujizuia au ya kuzuia mwili wako usiweze kulogeka. Lakini pia chumvi ya mawe tutakwenda kuiangalia katika siku ya leo, Mungu akijalia, jinsi ya kumwachisha mtu yoyote na tabia yake mbaya yoyote, mfano uzurulaji, wizi, utapeli, udangaji, uhuni, madawa ya kulevya, uvuta sigara, Uvutaji bangi, unywaji pombe na mengine mengi. Tutakwenda kuangalia Mungu akijalia nafasi. Lakini pia chumvi ambayo tutakwenda kuiangalia katika kipengele cha leo ni kumdhibiti mume au mke au ndugu akupe chochote unachokihitaji. Kwa namna mtu anakuwa na ndugu au mume ana fedha au mke ana fedha lakini hataki kumsaidia. Sasa kuna namna nitakuelekeza leo nyepesi kabisa kuweza kumdhibiti mtu huyo aweze kukupatia na wewe baadhi ya mambo maokoto okoto uweze kuyapata kupitia juhudi zake. Pia chumvi ya mawe tutakwenda kujifundisha leo jinsi ya kuvuta wateja katika biashara yako na kuweka kinga katika biashara yako. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kumfanya mtu akutii katika jambo lako lolote unalolitaka. Mtu yoyote akutii katika jambo lolote unalolitaka. Mfano wale wanaopenda sana kwenda kuomba kazi maofisini, unataka bosi akutii au akukubalie ombi lako, utakwenda kujifundisha leo. Lakini pia chumvi ya mawe tutakwenda kuangalia muda ukiruhusu kwamba jinsi ya kumfunga adui anayekufatafata. Mfano ni mdeni anakufatafata, ni mchawi anakulogaloga sana, sasa unataka umfunge aachane na wewe. Na hii ndio kinga nzuri sana ya kuweza kuweka kinga kama mtu unalogwa sana na wachawi. Hakuna haja ya kutumia makinga makubwa makubwa, unaweza ukawafunga tu wale maadui zako wakaacha kukufuatilia na kukuloga. Lakini pia kama ni mtu anakudai zaidi, anakusumbua sumbua, kuna namna ya kuweza kumfunga aachane na wewe kuja nyumbani kwako. Lakini pia mwisho tutakwenda kujifundisha kupitia chumvi ya mawe ni kumfilisi mali mtu aliyekudhulumu. Hapa ni katika eneo ambalo mmefanya biashara pamoja, mmeshirikiana labda katika kilimo, mlipopata yale mazao au zile mali mmepata, mmoja akawa mjanja akamdhulumu mwenzake. Sasa yule aliyedhulumiwa anaweza asiende mahakamani, anaweza asiendi polisi, anaweza asiendi kwa mtu yoyote, ila akasema sasa, kwa kuwa wewe umesema kwamba umetajirika, umekuwa na mali kupitia mimi nguvu zangu, umenidhulumu, sasa na mimi nataka na wewe uishiwe kabisa kila kitu. Kuna namna ya kumfilisi mtu kupitia chumvi ya mawe. Sasa tutakwenda kuangalia vipengele kimoja kimoja, muda ukiruhusu tutakuja kuyaona yote tu. Usipopata muda wa kutosha, tutakwenda kwenye clip nyingine itakayokuwa namba 4. Hii ni clip ya tatu au sehemu ya tatu ya maajabu ya chumvi ya mawe. Na kabla hatujakwenda kwenye somo, nakumbusha kuna ofa inaendelea na niliitoa ya muda mrefu kidogo, ina siku 10 lakini zimebakia siku 4 tu. Wanufaika ofa wanaendelea kunufaika, lakini ukiwa huna nafasi unaweza ukaendelea kujitafuta. Siku 4 ni nyingi, lakini ni chache sana kama utakuwa bado hujajipanga vizuri. Ofa hii imekusanya vitabu vyangu vyote 9. Inakupatia vitabu 9 kwa shilingi 35,000. Hii ni ofa ya mwisho wa mwaka. Tumefunga mwaka kwa kutoa siku 10 za ofa. Kama ulikuwa bado hujaisikiliza taarifa ya ofa hii, basi ofa hii ilianza toka tarehe 20 mwezi wa 12 na mwisho ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Zimebaki siku 4 kuanzia saa hizi tunavyozungumza. Kwa hiyo zikishapita hizo siku 4 ofa itaondoka na kila kitabu kitakwenda na thamani yake ile ile. Vitabu vyote thamani yake kuvipata ni 120,000 kwa sasa. Lakini pia kama utavikosa vitabu hivi kwa bei ya ofa, basi italazimika utalipia shilingi 120,000 ili uweze kuvipata vitabu vyote. Vinginevyo itakuwa ngumu kuvipata. Nafasi bado ipo, haina limit ya watu kadhaa, hii ina limit ya siku tu. Kwa hiyo ukiwa na nafasi itumie fursa hiyo upate vitabu vyote 9. Kuna kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1. Kuna kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2 ambacho ndio somo letu linatoka katika kitabu hicho cha somo la leo. Kuna kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 3. Kuna kitabu cha tiba mbadala. Kuna kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 1. Kuna kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 2, na hichi ni kitabu kipya kimetoka mwezi wa 12. Bei ya kitabu hicho tu inakuwa inauzwa 15,000 kicho cho kimoja, lakini leo utaipata katika package ya ofa. Kuna kitabu cha Utukufu wa Majina 28 ya Barati na kazi zake namba 1.
na Utukufu wa Majina ya Barati 28 na kazi zake namba 2. Hivi vitabu viwili vina 30 tu hivi. Mwisho utakwenda kupata kitabu cha Abjadi ambacho kina shilingi 20,000. Kwa hiyo ukijumlisha vitabu vyote unakuwa umelipia 120,000. Leo kuna hiyo ofa ambayo ni ya bei punguzo kweli kweli. Sasa tuende kwenye somo tukaangalie namna gani unaweza ukamnasa mchawi katika eneo lako. Uchawi upo aina nyingi na wachawi wana makundi maalum. Kuna mchawi, kuna mwanga, kuna mlozi. Muda hautoshi kufafanua makundi haya matatu, lakini kwa haraka haraka mlozi anaweza kawa ni wewe au mimi au yule. Yoyote yule anaweza kaingia katika kundi la mlozi. Mlozi ni nani? Mlozi ni yule ambaye ana uwezo wa kwenda kwa mtaalamu au mganga akamwambia, bwana, nataka dawa nikamloge fulani. Atapewa dawa, atamwambia nenda katege mapanda njia. Akifika eneo lile ataweka, yeye hajui kilichowekwa ni nini, ameambiwa tu hii ni dawa. Atapita yule adui yake, atanaswa kweli na jambo itafanikiwa. Huyu haujui uchawi wala kutengeneza uchawi haujui, ila akapewa tu dawa, bwana kategee sehemu fulani, basi huyu ni mlozi. Au wale wanaotumia malimbwata kuwanasa wake zao au waume zao, kapewa dawa na mtaalamu, basi huyu ndo anaitwaga mlozi. Kaloga katika njia ambazo yeye hazijui zimelogalogaje. Kundi la kwanza hilo. Wala hawa hawaga hawawangi kabisa, hawajui hata kuanga. Kundi la pili ni la mwanga. Mwanga ni wale wanafunzi wa kichawi au wale ambao wako katika level ya chini ya uchawi, ambayo wao wanaweza wakapewa dawa maalumu na vifaa maalumu vya kurukia, wakaruka mpaka eneo fulani, au wakawa wameagizwa nendeni sehemu fulani. Basi wakifika kule wanafanya kile walichoagizwa, kama ni kumchukua mtu, kama ni kumchukua msukule, kama ni kumchukua mtu aende akafanya kazi za shambani, kulima na mambo mengine, wao watafanya kwa utaratibu ule ule walioagizwa. Mkifika pale, chukueni dawa hii, fanyeni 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 hivi, then mumlete mtu fulani hapa kilingeni. Hawa wanaitwa wanga, na hawa kazi yao kubwa ni kuwasumbua watu usiku wanapolala, wanakuja kuwasumbua waende wakafanye kazi au kufanya shughuli za kichawi mbalimbali au kwenda kuwatumikisha uchawini huko. Ndio kazi yao kubwa kubwa kweli kweli. Na uwanga ni kazi inayofanywa kila siku, na mwanga asipofanya kuanga anaweza kapata madhara kama vile ya kuugua. Ndio maana mwanga lazima aende akawange karibia kila siku, lazima akawange kila siku, lazima akawange. Akiacha tu basi naye kuna shida zitamkuta. Kwa hiyo ni viapo maalum. Sasa hawa hawajui hata uchawi kuutengeneza, ila wao wanatumia uchawi katika kuwatia watu madhara, ila wapo sasa wakubwa wao wanaoitwa wachawi. Sasa hawa wanga ndo wanakamatwaga sana katika mitego ya kuwanasa, kwa sababu wao kwanza wanakwenda, kuna baadhi ya maeneo wanaenda bila vipimo kujua eneo hili lina zindiko kiasi gani, je, naweza nikanasa au nisinase. Wao wanachoamini ni kufika pale wanafanya walioyafanya walioagizwa, then wanapata walichokiendea. Kwa hiyo hawa vipimo maalum huwa hawana, ila yupo mkubwa wao anaitwa mchawi. Sasa huyu anajua kuupika uchawi, yaani kama ndio kiwanda tungesema ni huyu ndio kiwanda chenyewe, anajua kuutengeneza, kuutega, kuutegua. Huyu mchawi sasa, kwanza anapotaka kwenda eneo fulani lazima awe amelikagua katika vipimo vyake, amegundua kule kunaingilika au hakuingiliki, kuna zindiko au hakuna. Je, zindiko lililopo pale ninaweza nikaingia na kutoka au siwezi? Kwa huyu mara nyingi sio rahisi kumnasa, ila huwa wananaswa katika mitego maalum. Kwa mfano ile mitego ya mtu kaweka mtego kwamba asipite hata mwanga juu ya anga lake, hata kama haji eneo hilo, anakwenda labda anatoka South Africa anakwenda Uganda, kapita Tanzania, katika anga la bwana anatakiwa ashushwe. Hapa ndipo yeye huwa ananaswa sasa. Na hicho kipengele nimekielekeza katika mti wa mnanaa. Kama unataka kujua zindiko gani la kuweka nyumbani kwako kumshusha mchawi ashuke na ndege yake, ipo katika mti wa mnanaa katika chaneli hii hii. Nimeshaelekeza takriban miezi 8 iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaifuatilia ikakusaidia sana. Sasa pia anaweza akanaswa hata katika mitego mingine, kwa sababu wachawi wana asili ya kuleta dharau. Sasa yani mtoto mdogo ndo anishinde mie, Anakwenda anashindwa, anarudi kuongeza vimbwanga, anakuja tena, akishindwa anaenda anaongeza tena, akija sasa. Kuna wakati ukilazimisha baadhi ya maeneo kuingia, unazuiliwa pap, unanaswa. Hapo ndo tunataka tupangalie leo jinsi ya kumnasa mchawi katika eneo lako kupitia chumvi ya mawe. Cha kufanya, fanya yafuatayo. Chukua chumvi ya mawe ya kutosha, uchukue na majani ya kisamvu mpila. Kisamvu mpila si kile kisamvu kinachotoa mihogo chini, au ni mti wa muhogo usiotoa muhogo chini. Ukiupata huu mti, mara nyingi unatumika kama mboga. Ule mti una siri kubwa sana na una makubwa mengi kuliko ule ambao unatoa muhogo chini, japo zote zinafanya kazi zinazofanana, ila kwenye siri ya kumzuia au kumnasa mtu mbaya, huu mti unaotoa majani tu, hautoi muhogo chini, ndio una nguvu kubwa. Kwa hiyo utatafuta kisamvu mpila, kisamvu kisichotoa mihogo chini, kisha utatwanga pamoja na chumvi ile, utaichanganya pamoja. Kisha utatia maji ndani ya mchanganyiko wako huo, kisha utatumia maji hayo kumwaga mwaga tu katika lile eneo la nyumba yako au la uwanja wako kwa manuizi, lakini kwamba mimi nataka baada ya kufanya hivi, yoyote atakayekuja kwa nia mbaya, awe mchawi, awe mwanga, awe mlozi, akafika hapa akafanya ya kwake, au anataka kufanya ya kwake yaliyomfanya aje hapa, basi asiondoke ile eneo. Wewe tia tu nia. Hizi dawa zinafanya kazi kulingana na mahitaji yako wewe. Kuna mwingine anaweza akafanya bila nia na asifate chochote. Lakini mimi nakushauri chochote utakachokifanya kupitia mitishamba au dua, tia nia ya kile unachokihitaji. Kuna wakati hizi dawa zina mahudamu maalum. Wale mahudamu kazi yao ni kukusaidia wewe kukutimizia lile unalohitaji. Sasa wao watafanya kazi kulingana na maelekezo yako wewe. Usipowaelekeza wanaweza sikufanyie chochote. Kwa hiyo ni vizuri mkawa mnatia nia zenu mtakapokuwa mnatumia mitishamba au dua. Basi utamwaga mwaga namna hivyo, alafu utatia manuizi yako. Sasa maajabu ni jambo dogo sana hili, lakini maajabu, mtu yeyote atakayekuja kwa nia mbaya, awe mchawi, awe mwanga, awe mlozi, akaja tu pale katika eneo lako, atanasa hapo hapo, wala hawezi kuondoka ile, na atabaki amepigwa bumbuazi fulani hivi, kama vile haelewi, anaona ila kama vile haoni. Ndio ile mtu unaweza kukuta ameganda. Kuna bwana mmoja amewagandisha sana sehemu yake ya biashara, yeye alikuwa anaenda anamwagia sehemu yake ya biashara. Yule anayekuja kwa nia mbaya au amekuja na vichuma ulete vyake, anashangaa, anafika pale dukani anasimama, hataki kununua wala hataki kuondoka, atakaa hata masaa matatu, jamaa anamwangalia tu. Akiona amechoka kumuona, anataka kumuondosha, ndo anakwenda kumzingua, afu anampa onyo, usikarudie tena. Amewafanyia vitu vya ajabu ajabu sana. Ni vitu vidogo vidogo hivi tunavyoelekezana, lakini leo ukifanyia kazi utaona maajabu yake. Sasa kwenye mambo ya biashara, kwenye biashara kuna michezo mingi sana za kishenzi, lakini pia unaweza ukaifanya katika eneo lako lolote. Sasa mtu akinasa unafanyeje kumuondosha? Kwa sababu mtu akishanasa sio kwamba ataondoka yeye kama yeye. Ni wewe uliyetengeneza yale majambo ndio uweze ukamfanyie jambo fulani la kumuondosha. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa utengeneze au uwe umeshatengeneza fagio ya kufagilia nje, lakini fagio ile lile lijiti lake la kushikia liwe linatokana na mti wa muhogo. Yaani ufagio huo unafagiliwa au unatumika kufagilia, mfano zile fagio za miti wanazotumia kina mama vijijini kufagilia maeneo ya uwanja wao, maeneo ya kwao. Sasa yale maeneo wana zile fagio za miti. Sasa lile jiti la kushikia lile liwe limetokana na mti wa muhogo, ndio unatakiwa upate ufagio. Na huu unatakiwa umeshatengeneza mapema kabla hujatengeneza tego lako. Baada ya kuona mtu kanasa hataki kuondoka, hajui kusema, unaweza ukianza ukimsemesha atasema, ila kabla hujamruhusu hawezi kuondoka. Sasa wewe ukitaka kumruhusu aondoke huyo mtu baada ya kufanya naye mahojiano na kaeleza vilivyomfanya afike pale, basi unachukua ule fagio wa kijiti chenye kinatokana na mti wa muhogo cha kushikia kile, utampiga nacho. Utampiga nacho bakola moja tu. Tena unampiga nyuma ya mgongo wake. Kisha huyo mtu kama alikuwa hajaanza kuzungumza atazungumza, atazinduka kutoka katika ile hali ya kutokuelewa kinachoendelea. Lakini hii iwe ni fagio. Ukichukua lile jiti lile la muhogo likawa halina ufagio, ukampiga nalo lenyewe kama lenyewe, umemuua. Umemuuaje? Huyu mtu akienda kwake hawezi kupona, ataugua maradhi atakayopelekea kifo chake, au atatoa siri za uchawini kwao, kisha wachawi wenzake watamuua. Hichi kipengele nimekielekeza katika mti wa muhogo. Katika klipu zilizotangulia katika chaneli hii, fuatilia mti wa muhogo jinsi ya kumwangamiza mchawi aliyenaswa katika eneo lako. Nimeelekeza kupitia kile kijiti. Ni hatari sana hicho kijiti. Ndio maana kwenye upo inatakiwa liwe limechanganyikana na ufagio, kwa sababu ufagio una siri kubwa. Inshallah Mungu akijalia, tutakapokuwa tunaelezana, kuna kitabu kitatoka na cha mitishamba mwakani, lakini kitakuwa kina jina tofauti na hivi vitabu vya maajabu ya mitishamba. Chenye ni mwongozo wa tabibu. Hichi kitabu nitakuja kueleza faida au siri zilizo katika hizi fagio unazozijua, fagio, mwiko. Kuna vitu vingi vya ajabu sana ambavyo ni vidogo vidogo lakini vina faida kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hakikisha fagio utakayompiga nayo iwe na kile kijiti, lakini kisitumike kijiti peke yake. Ukitumia kijiti peke yake, huyo ndugu yako anakwenda kufa. Anakufa kabisa. Ataanza kutoa siri za uchawini, na wachawi wakigundua mwenzao anatoa siri za uchawini watamuua ili aache kusema zile siri, au atapata maradhi yatakayopelekea kufa kabisa. Mchawi hapigwi kama mwizi. Ukimpiga mchawi ukamuua, itaonekana wewe umemuua, kwa sababu serikali haitambui kitu kinachoitwa uchawi, ila inajua. Ila kwa kuwa uchawi ni kiini macho, utakaposema mimi nimempiga kwa sababu ni mchawi, watakwambia tuoneshe uchawi, hautaweza kuonesha pale. Naona bwana. Kwa hiyo hicho ndio kipengele cha kumnasa mchawi katika eneo lako na kumzingua aondoke zake. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kutumika kama kinga ya mwili. Sasa hapa kwenye kinga ya mwili tuelewane vizuri. Kinga zipo za aina nyingi. Lakini ipo kinga ya kuuficha mwili wako usiweze kuonekana katika mazingira ya kichawi. Yaani watu wakikutafuta hawakuoni, hawapo duniani wala hawapo akhera. Unatakiwa ili utengeneze kinga ya mwili kupitia chumvi ya mawe, unatakiwa ujichume. Utachukua chumvi ya mawe kidogo. Sasa kwenye kujichuma ni kuondosha au kuchukua vitu vivyo katika mwili wako. Mfano, utachukua nywele zako kidogo, utachukua kucha zako za mikononi na za miguuni kidogo. Sio lazima ziwe za miguu zote, unaweza ukakata hata kucha mbili kutoka katika vidole vyako vya mikononi na vidole vyako vya miguuni. Ila kila mguu lazima uhusishe kutoa kucha moja. Au kila mkono lazima uhusishe kutoa kucha hata moja. Kwa hiyo utachukua kucha zako kidogo, kisha utaandika na jina lako katika karatasi nyeupe kwa kutumia kalamu nyekundu au nyeusi. Utaandika jina lako na la mama yako, kisha utatia manuizi yako katika ile karatasi. Utaandika, mimi fulani bin fulani nahitaji kuweka kinga mwili wangu nisionekane na mtu yoyote atakayekuwa na nia mbaya, nisilogeke na mtu yoyote atakayekuwa na nia mbaya. Basi utaweza ukazungumza mengi zaidi au ukaweka manuizi zaidi unayotaka. Kisha ile karatasi utaikunja vizuri, utachanganya na zile chumvi yako ya mawe na zile kucha zako na nywele zako. Wengine wanapendelea wasema unaweza ukachukua na mate yako kidogo, ukachukua na mchanga wa kivuli chako. Yaani ukisimama pale kivuli kiliposimama na wewe unachukua mchanga unaotoka katika kivuli chako, nao pia ni vizuri. Lakini wengine wanapendelea zaidi uchukue na nyuzi inayotokana na nguo yako ya ndani kama vile boxer, underwear, sijui kufuli, vyovyote itakavyoeleweka, lakini ni ile nguo yako unayomaliza kuvaa, yani ndio ya ndani ya mwisho. Uchukue nyuzi moja kutoka katika ile nguo. Hivi vitu hivi vina siri kubwa. Unavikusanya vyote, unafunga pamoja na ile karatasi yenye manuizi. Unachotakiwa kufanya sasa, utakwenda kufikia sehemu yoyote unayoiamini, yoyote unayoiamini kwamba ili eneo hatoweza mtu kuja yoyote kufukua ili eneo. Lakini ukiweza nenda kafikie mapanda njia. Mapanda njia kuna siri kubwa sana, na inshallah katika kitabu cha mwongozo wa tabibu kitakachotoka mwakani, kitakuwa kinaeleza siri za maeneo hayo. Nimesha kuzungumza namna ya kuweza kumkatisha mtu au kumzuia mtu au kumwachisha mtu tabia mbaya kupitia mapanda njia, kupitia ndulele. Lakini mapanda njia kuna siri gani pale? Kuna viumbe gani wanaishi pale? Kuna habari nzito tutakuja kuelezana katika hicho kitabu. Ni kitabu ambacho kitakuwa kizuri sana cha mitishamba, lakini usiniambie kinatoka lini. Tulia kwanza, nakupa tu dondoo kwa sababu kila kitu kina mtaratibu wake. Kwa ukiweza kafikie mapanda njia, usipoweza kafikie sehemu yoyote unayoiamini wewe, hataweza kuja kufukua mtu yoyote. Lakini vile vile hivyo vitu vyote inapendekeza uviweke katika chupa jeusi, itakuwa nzuri zaidi. Ila usipopata basi kaweke kata kwenye kopo lolote, kafukie eneo la ambalo unaliamini. Hakika kukufanya hivyo ulivyofanya wewe hivyo nilivyokuelekeza, hakuna jini yoyote au mchawi yoyote atakayeweza kukuloga na ukalogeka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini inakuwa ngumu? Wewe pale umejifunga. Kwanza umejichuma, alafu umejifunga. Ndio maana wewe ili ulogeke lazima uonekane katika rada za kichawi. Sasa zile rada za kichawi ni vioo maalum wanavyotia dawa kisha wanakuita wewe pale, fulani bin fulani. Basi pale wewe utaonekana, kama hauna kinga yoyote utaonekana pale. Wataangalia katika rada zao kwamba nani ambaye tukimloga huyu kijana atakuwa msaada kwake. Wataangalia upande wa ndugu zako wote, watagundua labda kule kuna uchawi. Wakigundua kuna mchawi watafanya ushirika na yeye ili wakuloge wewe. Lazima waende kwa huyo ndugu yako waweze kuongea naye, wapatane, kama ni kumlipa wamlipe, ndio wakuloge wewe. Kama hakuna yeyote wa kukusaidia au anaweza kuwasumbua, basi unakuwa ni mwepesi zaidi kulogeka. Kwa hiyo hapo ndipo inapoanziaga watu kukuloga, kwa sababu umeonekana katika rada zao, wameona kinga yako ni nani ambaye anaweza kukufanya ukaleta kiburi. Sasa wakishagundua vitu kama hivyo ndo wanakuloga. Sasa ukishajifunga hivyo huonekani sehemu yoyote, wakileta rada zao za kichawi hauonekani. Sasa inakuwa ngumu na unakuwa umewasumbua sana kwenye akili kwamba kwa nini huonekani? Kwanza kwa nini huonekani? Duniani unaonekana haupo wala akhera haupo. Sasa hichi kitu kinawaumiza kichwa kweli, na huwezi ukalogeka. Wanalogaje mtu ambaye hawamuoni katika mambo yao? Kwa hiyo inakuwa ni kinga ambayo itakusaidia kukufanyia jambo hilo la kinga. Kisha chumvi ya mawe ina uwezo wa kumwachisha mtu na tabia yake mbaya yoyote ile. Chumvi ya mawe ina uwezo wa kumwachisha mtu na tabia yake mbaya ya aina yoyote ile. Tuliangalia katika mti wa ndulele namna ya kumwachisha mtu na tabia yake mbaya, na ile kazi, ile njia imewasaidia watu wengi. Nimepigiwa simu za watu wengi kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Zanzibar. Watu wamefanya njia ile na imewasaidia sana kuachisha ndugu zao tabia mbaya. Mimi mwenyewe kuna watu kadhaa nimewafanyia na imewasaidia sana. Isipokuwa njia ile ya ndulele inatakiwa kishaifanya uwe na subira. Sio unafanya leo kesho unataka matokeo, subiri. Matokeo yanaweza katokea ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Kwa nini? Mtu kubadilika tabia au kuacha tabia sio jambo dogo. Waswahili walipoliona hilo wakalisemea kabisa, wakasema tabia ni kama ngozi, huwezi ukaibadilisha. Sasa kumwachisha mtu na tabia aliyoizoea, wewe ukaenda ukafanya dawa tu ataacha leo, kesho, kesho kutwa, wewe sio rahisi hivyo. Kwa hiyo unapofanya dawa yote ya kumwachisha mtu na tabia mbaya, fanya subira kusubiri matokeo. Wewe ukishafanya kuwa na imani, kisha fanya subira kusubiri matokeo. Kwa hiyo wale waliofanya subira wameshayaona matokeo. Lakini wale waliokuwa na haraka haraka hata hawakuchunguza kama matokeo yametoka au hayajatoka. Sasa namna ya kumwachisha mtu na tabia yake mbaya yoyote ile, unatakiwa ufanye yafuatayo. Unatakiwa uchukue karatasi nyeupe, white paper, sawa. Kisha utaandika jina la huyo unayetaka kumwachisha tabia hiyo mbaya kwa kutumia kalamu nyekundu. Kalamu ya wino nyekundu. Andika kama hivi, labda ni Juma Hamisi. Sasa Juma Hamisi hapa inatakiwa jina la babake lisiwepo, au kama itakuwepo lakini la mamake litangulie kwanza. Juma Mariamu au Amina Rehema, hapo nimetaja ni majina ya watu wawili, mtu na mama yake, hapo ndo lina nguvu zaidi. Jina la mama lina nguvu kubwa katika ulimwengu wa kiroho, na mama ndio mwenye mtoto halisi.
Baba anaweza akasingiziwa au akapewa mtoto wa kupewa, lakini ikawa sio damu yake. Kaambiwa tu bwana, mtoto wako huyu hapa, lakini kumbe hata sio mtoto wake. Ndio maana watu wengi sasa wanakwenda kwenye DNA, akishagundua amelea mtoto sio wa kwake, anamwacha na kumwacha, anafukuza na kufukuza mama yake. Yote hayo ni kwa sababu ya nini? Wanapewa watu watoto wasiokuwa wa kwao. So kisha ukishaandika karatasi jina la huyo mtu unataka kumwachisha na tabia mbaya na la mama yake. Sasa kuna swali nakujaga hapa, je, she kama silijui jina la mama yake? Sasa hiyo sio hoja ya kuniuliza mimi. Mimi nakupa utaratibu. Ukiufuata utapata matokeo. Kama utaleta utaratibu wako au ukabadilisha vya kubadilisha, tusilaumiane baada ya kukosa matokeo. Wala hata usinipigie simu sema she nimefanya lakini sikuandika jina la mama yake, mbona sijapata matokeo? Hilo swali nitakata na simu muda huo huo. Kisha ukishaandika utafunga pamoja na chumvi ya mawe. Yaani karatasi iliyoandikwa majina utatia katikati yake chumvi ya mawe. Kisha utaweka katika chupa nyeusi. Chupa nyeusi isiyoonyesha kilichomo ndani yake. Mfano zile chupa zinahifadhiaga dawa za watoto zile za hospitali zinaweza zikatumika hapo, au chupa ya kopo yenye rangi nyeusi ambayo kwa mfano kuna zile chupa zenye zinatumia vinywaji kama Power Energy, U Fresh Energy, Mo Extra. Kwa wale wa Tanzania, hizi ni chupa nazozitaja ambazo zina rangi nyeusi ambazo ukiweka kitu ndani kinaweza kisionekane kwa nje. Na zingine chupa zozote zile utakazozijua wewe, iwe ya bati, iwe ya kopo, iwe ya chupa ya kioo, sawa, lakini iwe ndani haionyeshi chochote. Kwa hiyo utaweka ndani yake, kisha utakwenda kuifukia chupa hiyo mahala popote pale unapopaamini kwa nia ya kumwachisha mtu na tabia yake mbaya hiyo. Lakini ukiweza nenda mapanda njia. Narudia tena kusema sehemu hiyo ina matukufu mengi sana, na mtu akikufungia hapo, ndugu yangu, umekwisha. Mapanda njia ni pahala penye pana mambo makubwa sana. Kwa hiyo mtu akikufungia mapanda njia amekudhibiti kweli kweli. Na mtu akitengeneza hata mvuto wa unaotokana na mapanda njia, aisee, mvuto huo utakuwa ni hatari sana. Kuna dawa moja nimeelekeza, ipo katika kitabu namba 3 cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 3. Ile dawa imeeleza namna ya kutengeneza dawa ya mvuto mkali katika biashara na mwili. Sasa ile dawa ina vichanganyo mbalimbali. Kuna mchele huu tunaokula na waliokula watu Christmas ya juzi iliyopita. Huo mchele unaotumia wewe unaweza kutengeneza dawa ya mvuto mkali sana wa kibiashara. Lakini inachanganywa na vitu tofauti tofauti ikiwemo na mafuta yanayoitwa Gift of Zanzibar. Ni mafuta yanapatikana, yananukia sana. Yanapatikana katika maduka ya dawa za asili. Haya mafuta madogo sana, alafu yananukia sana. Sasa unapochanganya ule mchanganyiko, unaambiwa unatakiwa ukaulaze katika mapanda njia, ulale siku 7. Ya 8 ndio ukauchukue. We, dawa hiyo ukija ukaitumia utakuja kufurahi. Nimeelekeza katika kitabu namba 3. Kama hauna, kitafuta hicho kitabu, kinauzwa 16,000. Ila ukikihitaji kwa leo utakipata katika package ya vitabu 9 kwa shilingi 35,000. Sasa bwana wewe ukishaweka hivyo vitu vyako umefikia hapo pahali unapopaamini au ni manjia panda, basi subiri matokeo ya huyo mtu. Lazima uandike jina lake na manuizi yako. Nahitaji kuanzia leo uache tabia ya kudanga. Nahitaji uache tabia ya umalaya. Nahitaji tabia ya kuzurura uiache. Nahitaji fulani bin fulani wewe uache tabia yako ya ulevi. Nahitaji uache tabia ya uvutaji bange. Nahitaji uache kunywa pombe. Andika majina yake na manuizi yako. Kisha changanya chumvi ya mawe, tafuta chupa jeusi, nenda kafukie. Habari yake ataipata huko huko alipo. Inshallah, mambo ni mengi, masomo yanahitaji bado tuendelee, lakini muda nao unaniambia imetosha. Kwa leo tutaishia hapa, lakini tutakuja kuangalia kupitia chumvi ya mawe katika klipu namba 4 jinsi ya kumdhibiti mume au mke au ndugu au rafiki akupe kitu chochote unachokihitaji kutoka kwake. Labda unataka akusaidie kazi, akusaidie pesa upate mtaji. Lakini tutakuja kuangalia namna ya kuvuta wateja katika biashara kupitia chumvi ya mawe.
Tutakuja kuangalia mambo mbalimbali yanahusu chumvi ya mawe mpaka kumfilisi mtu aliyekudhulumu. Tutakuja kuangalia katika clip namba 4. Hii ilikuwa ni maajabu ya chumvi ya mawe katika mambo ya tiba. Ni chumvi ambayo tunaitumia, japo sasa hivi haitumiki sana katika viungo vya nyumbani, lakini chumvi ya mawe imebaki inatumika kama dawa. Kwa nini chumvi ya mawe haitumiki kama mboga? Sasa labda vijijini ndio wanaitumia, ila mjini wote tunatumia chumvi bahari. Sasa zile chumvi bahari sisi hazina faida katika kipengele hichi. Chumvi ambayo imebaki inapatikana masokoni inatumika tu kama dawa. Wanaoijua, lakini wasiojua wanaendelea kuishangaa tu kwamba kumbe kuna chumvi inakuwaga kubwa kiasi kile. Kwa nini hawajaisaga? Kwa nini haijakuwa ya unga? Wewe hujui siri ya ile chumvi eh? Kwa hiyo namna kama hivyo. Mwisho kabisa tunakwenda mwishoni mwa mwaka, kuna hiyo ofa inayoendelea. Ukiwa na nafasi yako jaribu kuizingatia kama unahitaji kumiliki vitabu vya elimu ya tiba. Kitakuwepo hichi kitabu kilichozungumza somo letu la leo, ila kina mapacha yake vitabu viwili, kuna namba 1 na namba 3. Vinatumia jina hili vizuri sana, vina elimu ndani yake nzuri kweli kweli za kukusaidia mambo mbalimbali ya kurahisisha maisha na kuondosha matatizo mbalimbali. Naona bwana eh? Kwa hiyo unaweza ukavipata katika package ya vitabu 9 kwa bei ya shilingi 35,000. Kama utaweza kuiwahi kabla tarehe 1. Baada ya tarehe 1 kitabu hicho utakipata kwa shilingi 10,000 na vingine utavipata kwa bei kulingana na vinavyouzikaga. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Tukutane katika sehemu ya 4 ya maajabu ya chumvi ya mawe. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.